Tukio lile lililotokea kule Mtole, moja ya mambo mengine kwamba kuna waliouawa na kujeruhiwa, lakini kuna akina mama wawili ambao walitekwa na hao wahalifu. Mmoja alikuwa na mtoto. Sasa tumepata taarifa kwamba kuna mama mmoja anaitwa Latifa Dadi Balombi amekutwa kwenye, yani baada ya kufika kwenye mbali sana, alifanikiwa kuwatoroka wale wahalifu na akatembea siku nyingi kama ambavyo diwani ameeleza, siku 4-5 akiwa porini. Baadaye akatokea kwenye kijiji ambako alipokelewa na hali yake kiafya kwa kweli iliathirika kidogo. Kwa hiyo sasa hivi bado hajavushwa kutoka Msumbiji, anaendelea kuuguzwa ili kuweza kupata nguvu ya kuvuka, na atatusaidia sana katika kuweza kueleza mazingira alivyokuwa. Na taarifa nilizozipata ni kwamba kwa upande wa wenzetu Tandahimba, mkuu wa wilaya na kamanda wa polisi walishakwenda kuangalia hali yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wetu tulishamuona hali yake tukaridhika kwamba hawezi kuvuka. Siku chache hizi akipata nguvu atavuka, atakuja kuendelea na matibabu kwa upande wa Tanzania kama matibabu yatahitajika, na anaweza akasaidia katika kutoa taarifa kwa undani kuhusu wale wahalifu, nyendo zao tangu walipotoroka naye kutoka Mtole hadi huko ambako alienda kutoroka. Hiyo wananchi waendelee kuwa na imani kwamba serikali yao kwa kweli iko imara, inafuatilia, na ndio maana hata tumeweza kupata taarifa za huyu mama ambaye amefanikiwa kuwatoroka. Bado hatutaacha kwa kushirikiana na upande wa Mozambiki kuwafuatilia hao wahalifu hadi hatima yake itakapojulikana.
Naitwa Kapende Jamari Abdalla, diwani wa kata Kitaya. Kuhusiana na taarifa za kutekwa wale wanawake wawili, mmoja alipatikana kwenye kijiji cha Mkata huko Mkonga huko Mozambiki, ambaye aliwatoroka na akatembea kwenye pori kwa muda wa siku 5. Akapokelewa na mama mmoja alipotokea kwenye mji akamshangaa, akasema usinishangae, mimi nilitekwa na hawa watu ambao wenye tabia mbaya, nilitekwa huku Kitaya kwenye kijiji cha Kihamba upande ule wa Mtole. Kwa hiyo akawasilishwa kwenye kituo cha polisi cha Nangadi, na kituo cha polisi cha Nangadi kikafanya mawasiliano na Afande Rashidi, na Afande Rashidi akanijulisha, tukaendelea kufanya mawasiliano. Ilitakiwa tarehe 8 akabidhiwe kwa serikali ya Tanzania, lakini afya yake ilikuwa haiko vizuri, miguu ilikuwa imevimba. Kwa hiyo wale wakasema kutokana na Tanzania namna alivyowajibika hadi sisi tunapata uhuru, hatuwezi kumkabidhi huyu akiwa katika mazingira haya. Tutakuwa naye mpaka afya itakapokuwa vizuri, tutamkabidhi. Kwa hiyo tunasubiri afya yake iwe vizuri ili aweze kukabidhiwa kwetu.
Na mwingine yule mwingine.
Yule mwingine mpaka sasa hivi bado hatujafahamu taarifa zake, kwa sababu huyu alitoroka, na yule kwa sababu hatujapata sisi Tanzania tukafanya naye mahojiano naye kwamba yule mwenzie bado yu hai au walimuua au na yeye alitoroka labda hajapata kutokea kwenye maeneo ya watu, hatujajua. Tunategemea tutakapompata ndio atatupa mwongozo mzima wa kwenye changamoto ambazo walikutana nazo.
Nakushukuru.